Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ametuagiza wizara yetu tuimalize meli ya MV Mapinduzi 2 ianze kazi haraka sana kwa safari za Unguja na Pemba, na hadi sasa ipo 52% na tutaitengeneza kwa thamani ya bilioni 9 nukta kadhaa. Na hadi hivi sasa hivi Wakorea wapo ndani ya meli, maisi yashatua mapya yote, jenereta mpya, na tunaendelea kuifanyia service overall meli nzima haraka iwezekanavyo mwezi wa Oktoba ianze kazi Unguja na Pemba. Lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, wewe unafahamu kwamba ametuagiza tukanunue meli mbili mpya zenye kiwango kama cha meli za Bakhresa Azam 8 ambazo zitafanya kazi Unguja na Pemba, Pemba Tanga. CCM oye! Na lengo lake kwamba kuondosha shida za wavuvi zetu wa kisiwa cha Pemba. Itafanya kazi meli tatu, na akasema yeye hajali bei, tukipata kampuni iliyokuwa ya uhakika tufanyishe meli mbili haraka iwezekanavyo zije zianze kazi kisiwa cha Unguja na Pemba pamoja na Tanga. CCM oye! Lakini pia wilaya hii ya Wete tunajenga barabara na kampuni ya Ibis Asel ya Uturuki kilomita 33.93 na kilomita 22.1 inajengwa na Meko mkoani hadi Wete. CCM oye! Kwa maana hiyo, kwa kampuni mbili tu wilaya ya Wete mna kilomita 56.1 ya barabara ambazo zina kosti zaidi ya bilioni 132. CCM oye! Lakini pia kuna contract tushasaini ya kilomita 277 na Wachina CCEC. Bado wilaya hii itafaidika kupata njia za lami haraka iwezekanavyo. Nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, bandari ya Wete kama tulivyosema tushamaliza feasibility study na time yoyote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawaleta kandarasi kuanza ujenzi wa bandari ya Wete. CCM oye! Lakini la mwisho Mheshimiwa, mimi nina message kabla sijakabidhi hizi TV. Hizi TV niliahidi mbili jimbo la Kojani kwa sababu ya maendeleo alionyesha Mheshimiwa Chande, mbunge wa jimbo la Kojani. Nimeamua kuzileta kutoka Zanzibar, Unguja zishafika, lakini nimeongeza moja na hii moja nitampa Mheshimiwa biharusi kwa tawi lake lilipokuwa linatokea asubuhi ndani. CCM oye! CCM inafanya kazi kwa vitendo. Lakini mimi message yangu ya mwisho kwa vyama vya upinzani, waambieni mabosi zenu kwamba hebu siku moja wanaposimama kwenye viriri waseme yale mazuri yote aliyofanya Mama Samia na Dr. Hussein, halafu wasikie wananchi wao watasema nini. Wawache ujinga.